Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa nawaletea taarifa ambayo imekuwa imezua gumzo kwa mkongwe na nguli wa michezo huyu Edo Kumwembe bwana, baada ya kutoa mtazamo wake kwa mchezaji mshambuliaji kinda wa klabu ya Yanga Clement Mzize. Sasa Edo Kumwembe anasema hivi kwamba unaweza kufika mbinguni umechoka kama unafuatilia uvumi wa mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize kwenda nje ya nchi. Pengine utasoma mengi kuhusu mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania kutakiwa na timu za nje, lakini jina la Mzize limezidi kwa sasa. Jana nimesikia kuna timu kutoka Ubelgiji imeweka zaidi kiasi cha Tanzania bilioni 2.5 za Kitanzania. Kabla ya hapo nimesikia mengi, umesikia mengi na kwamba anatakiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, kwamba anatakiwa na TP Mazembe, kwamba anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Hizo ofa zote unazisoma kule Instagram na mfano ofa hizo hizo unazisikia kutoka kwa viongozi wa klabu ya Yanga kwamba zipo mezani. Binafsi sishangazi kama Mzize anatakiwa, ana umri mzuri katika pasipoti yake, lakini zaidi ya kila kitu ni kwamba dunia kwa sasa ina uhaba ya washambuliaji. Sasa hiki ambacho unakidharau kwa Mzize, elewa kwamba kuna washambuliaji wengi hawana. Hapa hapa nchini jaribu kujipa mfano ambavyo Yanga walimpoteza haraka Fiston Mayele baada ya kuikamata Afrika katika ufungaji. Wameteseka sana, waliwahi kumleta mshambuliaji mrefu kutoka Ghana bwana Hafiz Konkoni, lakini bado mambo hayakuweza kwenda sawa. Hata bwana Joseph Guede naye hakuweza. Sasa hata hivyo imefikia mchezaji anatakiwa na klabu fulani ambazo zinacheza katika ligi kubwa kuliko yetu. Nadhani ni busara inabidi tumike kwa ajili ya taifa. Labda mchezaji atakwenda kupata uzoefu mkubwa zaidi kuliko alionao sasa. Iliwahi kutokea kwa Mbwana Samatta, Simon Msuva na sasa inatokea kwa Novatus Dismas. Inaweza pia kutokea kwa Mzize kama akienda kucheza ligi kuu ya Morocco au Afrika Kusini, ingawa itakuwa vema zaidi akienda nchini Ubelgiji kama nilivyosikia ofa inavyosema. Sasa kwa maoni ya mkongwe Edo Kumwembe, unaona ni sahihi kufanya kitu kama hicho au yani kutoa mtazamo wake kama huo kwamba Mzize anatakiwa aende au Mzize inabidi aendelee kukua pale Yanga ndo aondoke mbeleni ambako akikomaa zaidi? Wewe unahisi nini kama msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5? Toa maoni yako hapa kwenye comment, tutasoma na tutajadiliana kuhusiana na masuala ya kimichezo. Uwe na siku njema.